Kuwa wale wale, kwa sababu tayari Watanzania wanamkubali na walikuwa wanasubiri kile kitu walichokuwa wanakitaka. Sasa atafute mwanamke atulie, pona yake itakuwa kutafuta mwanamke amliwaze. Kafanya kazi kubwa kwa Naming Tape, kafanya vitu vikubwa sana. Tunakwenda kufarijika ili yeye asiwe na stress, apate mwanamke amliwaze, amshike mkono, anawili kama mimi ninavyonawili, atafanya vizuri sana.
Okay.
Mwijaku, una uhakika gani hii management mpya ambayo pia iko na Rich Mavoko wako real na sio mwisho wa siku tusikie tena Rich Mavoko analalamika kama ilivyotoka kule upande wa pili?
Huyu management hii kwanza ni wazalendo. Ninaposema wazalendo ni watu ambao wamethubutu kurudisha kitu kwa jamii. Hii management sio watu wa rongorongo. Walifanya endorsement, walifanya matamasha makubwa, wamefanya vitu vikubwa katika tasnia ya Bongo Movie na wamefikisha mbali Bongo Movie. Nani asiyejua Pilipili Entertainment vitu walivyofanya?
Kubwa sana.
Kila mtu anajua. Hii hawa sio wababaishaji, hawategemei hela za YouTube. Sio hawategemei hela za YouTube viewership tu milioni 1 milioni ngapi, hawategemei hela hizo. Wale wanaotegemea YouTube ndio matatizo yake ndio hayo, wanamnyonya. Ndio maana Rich Mavoko kapewa nyumba Bahari Beach leo. Ana walinzi, nyumba ina KK Security, ina kila kitu. Anatakiwa kufanya kazi ya kuandika. Ndio maana tofauti management ya kizalendo na management za kuungaunga. Huyu kwa nini nakwambia management sio? Kwa sababu anayemanage kitu sio mwimbaji. Lakini kule anayemanage ni mwimbaji, anaimba toka lini akakufanya wewe unishinde mimi? Yaani mimi na wewe tunaigiza afu nikufanikishe wewe uigize zidi yangu. Hakuna, toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Lazima uwe managed na watu ambao hawafanyi career unaoifanya wewe ili ufanikiwe. Ndio maana Pilipili Entertainment chini ya Bwana Derish wao hawaimbi. Kwa hiyo wao kumfanya yule kuwa mkubwa itawezekana, lakini ukiwa unakuwa managed na mtu ambaye anaimba hawezi kufanya wewe uwe mkubwa hata siku moja. Lazima nitakuinua afu huyu ananizidisha na kufinya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo huo ndio tofauti ya management hii na management nyingine. Ndio maana nakwambiaje, tutegemee mazuri. Ila kilio changu kwa Rich Mavoko lazima aoe. Asipooa amepotea. Atakuja kupewa bepari mmoja atakufilia mbali.
Okay, sawa. Bwana Mwijaku, mambo vipi bwana DC?
Safi safi.
Uko vizuri eh? Hongera sana kwa kura kwanza.
Nashukuru.
Naomba tuingie kwenye pointi moja. Niliona umepost issue kuhusiana na Alikiba, kuhusiana na show ya Mtwara, lakini pia kuhusiana na show ya Kigoma.
Kabisa. Kigoma ndio.
By the way, nyinyi ndio mmeichukulia sana kwa sababu no.
Sikuichukulia sana.
Yaani nasema mna support.
Mimi napokea, ukisema si support, mimi napokea kwa sababu na watu wangu wapo Mtwara wananiambia ndugu yangu tumehemewa.
Okay.
Mimi hao wakiniambia nitalisikia kwa sababu ni watu wangu wa siku zote, hawaniambiagi uongo. Kulikuwa na shida ya gesi kule. TPDC walikuwa wanatandika mabomba yakaa yanaibiwa. Wao ndio waliniambiaga, Mwijaku mabomba ya gesi yanachukuliwa. Waambie TPDC watuletee elimu huku. Na nilisema TPDC walipeleka elimu ya wazi, tunaenda nao kwenye fursa.
Na wakapeleka.
Na ili wakaniambia ndugu yangu alipokuja Alikiba tumehemewa. Sehemu za kulala zimeisha.
Eh.
Sisi tunatoka Masasi, mwambie Alikiba aleke hata hatua mbili kutoka akitoka Mtwara mjini aje Masasi. Kwa nini mimi nisiwaseme? Na mimi ni DC.
Okay, sawa DC.
Watu wa Kigoma wameshakwambia ndugu yangu tunamsubiri kwa hamu huyo msanii mkubwa.
Sawa.
Na hatujaona mafuso hadi saizi, hatujaona malori. Hawa watu wanakuja wenyewe, kuna watu wakazina mimba buzebazeba wamesafiri wenyewe, leo wapo kule.
Okay, sawa, swali langu linaenda basi.
Kuna malori, kuna mafuso.
Bado na swali.
Ndio.
Sijamaliza swali langu. Sasa swali langu linakuja hivi.
Sawa sawa.
Leo tumejaribu kuona hata Sudi amepost, alikuwa na Baba Levo. Baba Levo amejaribu kucrash kwamba anamuomba Alikiba asogeze mbele kwa sababu anapeleka katikati ya mwezi, watu mishahara hamna, kwa anaweza akaja kaumbuka. Kwa yeye anavyojua mazingira ya Kigoma kwa maelezo yake, na amejaribu kuposti chat moja na Sudi. Amwambia Sudi, bwana nimekuelewa, nafuta. Alifuta, alafu baadaye akarudisha akasema naomba tupieni povu na hapa. Nataka kuongelea kwa sababu Sudi ni mtu wako karibu na mnafanya naye kazi, huenda labda kulikuwa na discussion hii issue ya Baba Levo, wewe ukiwa kama msanii na yule ni msanii na Alikiba ni msanii, kwa mngetakiwa wasanii msapotiane. Hiyo issue unaichukuliaje kwanza Baba Levo? Alafu akasema naomba nimlete na mapovu huku, nimeirudisha. So just tupe comment hapo bwana DC.
Baba Levo kwanza hajui economic statistics za watu wa Kigoma.
Okay.
Hajui. Wanasema lazima ujue point of equilibrium, point of return, diminishing point of return, yani ile kiu ya watu.
Kabisa.
Binadamu unaweza ukanywa koka, ukanywa koka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Koka ya kwanza tofauti na koka ya tatu, utamu na ladha. Kuna ile point ikifika una kinai. Sasa Baba Levo hajui kuwa wana Kigoma economic status zao zikoje. Na binadamu ukiwa na uhitaji wa kitu utaacha vitu vingine, utafanya kitu kingine. Watu wa Kigoma wao ndo wana upendo, wanamtaka Alikiba, sio yeye. Yeye hajui financial status za watu wa Kigoma, yeye anajua siasa. Ninapozungumza financial status ya mtu, kila mtu ana mipango yake ya familia. Yuko radhi mtu kuacha kitu fulani afanye kitu fulani.
Yuko radhi kuacha jambo A kufanya jambo B. Watu wana mapenzi na mtu na Alikiba. Alikiba anarudi nyumbani. Rich Mavoko hana analijua, hajui mziki. Rich Mavoko akae. Nisikilize.
Baba Levo sio Rich.
Nanivuruga. Baba Levo, naulia tena. Baba Levo anatakiwa afahamu kuwa bado hajawajua watu wa Kigoma economic status zao zikoje.
Sawa.
Binadamu akiwa na uhitaji wa kitu, wewe unaweza ukaenda sehemu ukawa na uhitaji wa mshikaki ukaacha kuku kala mshikaki wa mbuzi, kwa sababu una uhitaji ule kitu. Utaweza kula hata kidogo, alimradi tu ushibe. Yeye sasa hajui kiu ya watu wa Kigoma. Yeye anazungumza kwa sababu tayari yeye hajitambui. Umeshanipata? Ninasema hajitambui kwa sababu bado hajui anasimamia wapi. Anafanya comedy, anafanya mziki au anafanya siasa. Hakuna binadamu anafanya vitu vitatu akafika mbali. I'm telling my brother from another mother. I'm giving him 2 months au 3 months.
Ko unaonaje mwelekeo wake?
Anakuwa ameisha. Lazima no, anachofanya anataka kuwapotosha watu wa Kigoma. Na nimwambie hili, tupo wazao wa Kigoma, watu hawatopotoka. Watu wataenda uwanjani na ile show itakuwa ni historia. Hamna mtu atakayebebwa na fuso mle. Yeye anacholazimisha Rich Mavoko apewe show.
Ah, sio Rich.
Sasa nani Baba Levo anacholazimisha Baba Levo apewe show.
Wewe Rich vipi?
Show hatuwezi kumpa kwa sababu uwezo wake mdogo. Ile show inataka mtu uimbe live, hatupuyangi. Yaani ile show inatakiwa vinapigwa vyombo, wewe unaimba.
Okay.
Yaani sio show ya kuwekea nini playback ile yo yo yo, pale unaimba maneno yasikike. Sasa yeye alivyoomba tukamwambia hapana, uwezo wako na hii show ni vitu vili tofauti. Wewe subiri show za wenzetu au za maharamia utafanya.
Kwa aliomba.
Aliomba.
Mwijaku, wiki iliyopita zilitembea picha kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram kwamba uko mahakamani.
Sasa la mahakama tulizungumzia.
Tufahamishe kuhusiana na hiyo issue.